Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tayib, tunazidi kuendelea na safari yetu ya kuidurus na kuisoma lugha ya Kiarabu pamoja na misingi yake ama na kanuni zake. Baada ya kumaliza darsa ya 18, leo insha Allahul Karimul Mannan tutaendelea na darsa ya 19. Ad-darsu tasi'a ashara, somo la 19. Somo la 19 lina vitu muhimu sana, lakini katika umuhimu wake ni haya malengo ambayo nitakayoyataja hapa kwenye darasa hii kabla hatujaiendea darasa yenyewe. Darasa hii insha Allahul Karim itaelezea lengo moja tu la msingi sana, lakini watu watakuwawekea wawe waangalifu katika kuliendea somo hili na katika kuzungumza lugha ya Kiarabu kupitia haya ambayo tutayazungumza hapa. Lengo katika somo hili la 19, ta'lim al-adad min 3 ila 10 ma'a al-ma'dud al-mudhakkari, ni kufundisha idadi ya kuanzia 3 mpaka 10 pamoja na chenye kuhesabiwa ambacho kina sifa ya kiume. Kama tulivyotanguliza kwa kabla kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo ghania, ni lugha ambayo imejikwasia kwa maneno, imeikuwa ni tajiri kwa maneno. Kwa hiyo kuna uume na kuna uuke, lakini pia hata katika upande wa namba unapohesabu vile vyenye kuhesabiwa, namba inazingatiwa. Hii namba, hili neno ambalo limekuja kwa namba, hili neno hili ambalo kama lau ile namba inaandika kwa neno, iandikeje kwa kuzingatia kile unachokihesabu. Kama kinachohesabiwa ni cha kiume, basi hii namba hii uliyoandika kwa maneno uiandike vipi? Kama kinachohesabiwa ni cha kike, basi hii namba uliyoandika kwa maneno iandikwe vipi? Hilo ndio darasa yetu. Ndio maana kusema taalimu al-adadi min 3 ila 10 ni kufundisha idadi kuanzia 3 mpaka 10, maa al-ma'dud al-mudhakkari, pamoja na chenye kuadidiwa, chenye kuhesabiwa ambacho kina sifa ya kiume. Sikiliza vizuri. Huwezi kulijua somo hili bila kujua namba kwanza, kuhesabu kuanzia 1 mpaka 10. Nayo ni wahidun, maana yake 1, ithnani 2, thalathatun 3, arba'atun 4, khamsatun 5, sittatun 6, sab'atun 7, thamaniyatun 8, tis'atun 9, asharatun 10. Narudia tena, wahidun, ithnani, thalathatun, arba'atun, khamsatun, sittatun, sab'atun, thamaniyatun, tis'atun, asharatun. Hizi idadi zimekaa katika mtindo wa taanithi, yani sifa ya kike. Ndio maana unaona kule mwisho kuna taa kasoro ile mwanzo niliyoanza ya kwanza na ya pili tu basi. Lakini kwenye kuhesabu hapa kuanzia thalathatun mwisho kuna taun marbuta, thalathatun, arba'atun, khamsatun, sittatun, sab'atun, thamaniyatun, tis'atun, ashara. Mwisho kuna taa marbuta. Neno likiwa namna hiyo, ghaliban, mara nyingi linaambiwa hilo neno lina sifa ya kike kwa mujibu wa muundo na mweko wa lugha ya Kiarabu. Lakini tukigeuza shilingi upande wa pili, tutasema hivi: wahidun, ithnani, thalathun, arba'un, khamsun, sittun, sab'un, thamanin, tis'un, ashrun. Tumeondosha ile taa. Idadi ya namna hiyo inahesabika kwamba iko katika mtindo wa matamshi yanayojulisha uume kwa sababu tu ya kuondosha ile taa. Narudia: wahidun, ithnani, thalathun, arba'un, khamsun, sittun, sab'un, thamanin, tis'un, ashrun. Hizi idadi hizi za maneno hizi, idadi hizi zinajulisha kwamba matamshi hayo ni ya kiume kwa sababu ya kuiondosha ile taa. Sasa basi kitu gani, kwa nini mpaka nikasema hayo? Kwa maana ya kwamba kwenye kuhesabu sasa tunaangalia na sifa za vitu. Ikiwa vile vyenye kuhesabiwa vina sifa ya kiume, tuwafanya kinyume chake. Kama ikiwa vyenye kuhesabiwa vina sifa ya kiume, basi idadi hii, namba hii ambayo umeiandika hapa kimaneno, inakuja katika sifa ya kike. Kwa mfano, ninaohesabu ni Waislamu watatu, kwa hiyo nitachukua namba thalathatun. Ninaohesabu ni wanafunzi watano wa kiume, nitachukua hiyo thalathatun, thalathatun muslimina, thalathatun tulabi. Nachukua namba yenye ishara na yenye alama ya kike na wababatizia nayo wanaume, ndio ninayowahesabia nayo, au naibabatiza namba hiyo ama idadi hiyo yenye sifa ya kike naibabatiza kwa wale ambao wana sifa ya kiume. Ukielewa hapa, basi sehemu ya pili pia utaielewa. Kwa ufupi ni hivi: idha kana la adadu mudhakkara, idadi ikiwa ni ya kiume, kana almadudu mudhakkara, chenye kuhesabiwa pia kitakuwa kana al-ma'dudu idha kana al-adadu muannatha, ikiwa idadi ni ya kike, basi kana al-ma'dudu mudhakkara, chenye kuhesabiwa kitakuwa kina sifa ya kiume. Idha kana al-adadu muannatha, ikiwa idadi ina sifa ya kike muannatha, basi wenye kuhesabiwa ama vyenye kuhesabiwa vitakuwa kana almadudu mudhakkara, vitakuwa vyenye kuhesabiwa vina sifa ya kiume. Kwa mfano, kitab ni tamko lenye kumaanisha uume. Kwa hiyo unapohesabu vitabu vitatu utasema thalathatu kutubin. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza. Hilo ni jambo la kwanza, lazima lieleweke kwamba na idadi yenye sifa na alama ya kike ndio watakayohesabiwa nayo wale wanaume au vitu vyenye sifa ya kiume. Thalathatu kutubin, thalathatu aqlamin, arba'at na kuendelea. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini pia katika upande mwingine, kwa kuiangalia hii idadi ya kuanzia 3 mpaka 10, kile kinachokuja baada ya hiyo idadi ni lazima kiwe ni jamu, kiwe kina maana ya uwingi. Ni mamoja uwingi uwe wa jamu al-mudhakkar salim kama tulivyoeleza, au ni mamoja uwingi uwe wa jamu al-muannath salim, au ni mamoja uwingi uwe wa jamu taksir. Nadhani itakuwa mnanipata na kunielewa kutoka na tushadokeza huko nyuma. Kwa hiyo baada ya idadi yako, kinachofuata kwenye hii 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 10 tu, kinatakiwa kinachokuja kiwe ni wingi, kisiwe mufradi. Kwa mfano kitabu sema thalathatu kutubin, sio thalathatu kitabin. Thalathatu aqlamin, sio thalathatu qalamin. Hii ni sehemu ya pili ambayo inabidi inotiwe na ishikwe vizuri. Lakini pia licha ya kuwa hichi chenye kuhesabiwa kuwa ni jamu, inatakiwa kijarishwe kwa kasra au kile kinachokaa niaba ya kasra. Kwa maana ya kwamba baada ya idadi yako, jukumu linalofuata kinachokuja baada ya idadi inabidi kiwe ni jamu, kiwe ni uwingi, lakini uwingi ambao alama yake ya irabu iwe ni jarri ama kasra. Sasa ima kasra moja au kasra teni, kasra mbili, inategemea na neno lenyewe kama lina alifu na lamu au halina, kama nilaingiwa na tanwini au halingiwi, kwa hiyo inategemea. Au kama si kasra, basi pengine hiyo jamu mudhakkar salim uwezo ukaweka kasra, niaba yake itakaa ni ya, niaba ya kasra itakaa ni ya, utaweka pale ya thalathatu muslimina, thalathatu mu'minina, utafanya namna hiyo. Natakiwa iwe namna hiyo. Tayib, kwa hiyo huu ni mwongozo katika hii darsa ya 19 insha Allahul Karim Almannan. Kwa ufupi ni hivyo, taenda kidogo kidogo mpaka kieleweke. Tukija kutoa njia ya ufundishaji, basi kuna vitu tutavieleza. Kwa hiyo hapo pana vitu vitatu. Idadi, kama wanahesabu kitu cha kiume, idadi inakuwa ni ya kike. Idadi, kinachokuja baada ya idadi kinakuwa ni wingi, na kinachokuja baada ya idadi ya 3 mpaka 10 kinakuwa ni wingi ambao umetiwa jari, umetiwa kasra, au kile kinachokaa niaba ya kasra kama ya na kuendelea.
Insha Allahu alkarim, habba habba, kidogo kidogo. Barakallahu fikum wa sallallahu ilaikum, jazakumullahu khairan. Lengo lijulikane kwamba ni aladadu min thalathatin ila asharatin ma'a almadudi almudhakkari.